Mama Sarungi pole nyumbani. Alisema nimwite Veronica jina lake. Akasema watu wote wa nchi hii wengine wanamuita Mama Maria, wengine wanamuita nani, wengine wote wanamuita Mama Sarungi. Lakini yeye anasema yeye ni Veronica kama nakumbuka sawa sawa. Sasa kwa vile mama uliniambia nikuite Veronica, naomba nifanye hivi. Veronica, mama yangu, mama yetu, na wanao ambao wako hapa, Veronica mwenzako, na hao ambao kwa sababu mbalimbali hawako hapa, naomba mniruhusu niwape pole sana kwa kuondokewa na baba, kwa kuondokewa na Profesa Sarungi. Na kwa wale wote ambao walikuwa wanafunzi wake na wale wote waliokuwa wafanyakazi wake wenzake, na wazee wenzake, na wategi wenzake, naomba niruhusu niwape pole sana. Tumekuja kusherehekea maisha yake. Nafikiri ni sahihi kusema kwamba Profesa Philemon Sarungi amevipigana vita vyake vizuri. Nafikiri ni sahihi kusema mwendo wake ameutembea vizuri. Nafikiri ni sahihi kusema imani yake kwa wananchi wake na kwa nchi yake ameilinda. Mimi ambaye sijawahi kuwa mwanafunzi wake wa mifupa nafahamu mambo mengi sana juu ya mifupa. Kwa ninafahamu umuhimu wa kazi aliyoisomea, umuhimu wa kazi aliyoifundisha, umuhimu wa kazi ya kutibu mifupa aliyoifanya kwa umahiri mkubwa sana. Na mimi na utaalamu huo kidogo. Kwa tuko hapa kusherehekea maisha ya huyu Mtanzania wa kipekee kabisa. Kuna nini la kusema zaidi? Kuna nini la kusema zaidi? Nafikiri uwepo wa watu wa aina hii katika dunia hii unafanya maisha ya dunia hii kuwa mazuri sana. Uwepo wa watu wa aina ya Sarungi unatuwezesha kuwa na imani kwamba bado inawezekana kutengeneza nchi na kutengeneza jamii iliyo bora zaidi. Nafikiri ni vema na ni haki tumshukuru Mungu kwa maisha ya Profesa Philemon Michael Sarungi. Jana nyumbani kwake nilikutana na Rais Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais akasema katika ubishani mwingi sana aliokuwa anafanya na Profesa Sarungi ulikuwa ni wa Simba na Yanga. Akasema kwenye hilo hawakuwahi kukubaliana. Na mimi ni Yanga, sasa sitaki kusema sikuwahi kukubaliana na Profesa Sarungi. Naomba tu tumuombee Profesa Sarungi huko aliko awe na mapumziko ya amani ya milele. Amen. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu.